Baba yetu tupendaye sana, sante kwa sababu upo katikati yetu, sawa sawa na neno lako. Walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina lako, na wewe upo katikati yao. Tunatambua upo, tunakuheshimu Bwana wa mabwana, tunakupenda Bwana Yesu. Sante kwa ajili ya kusudi na mpango wako mzuri kwa watu wa Kahama na wale ambao watatusikiliza kwa njia ya CD. Heshima ni ya kwako, adhama ni ya kwako, nasi tunarudisha utukufu kwenye kiti chako cha enzi. Sante kwa kutuatamia katika neema yako, katika uweza wako, katika nguvu zako. Sante, umesema na kanisa, umesema na familia, umesema na mama yule, umesema na watu hawa. Zungumza tena jioni ya leo. Roho Mtakatifu, mwalimu wetu mzuri, tunakupa nafasi kwa wakubwa, kwa wadogo, katika damu ya Yesu. Sante kwa ajili ya malaika wa vita ambao wako mahali hapa. Sante kwa ajili ya Mungu mwenye nguvu ambaye yuko mahali hapa. Sante kwa uweza wako Bwana. Sante kwa uweza wa damu yako. Sante kwa uweza wa nguvu zako, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu ninaachilia nguvu za maombi ambazo hazijawahi kuwepo kwa darasa hili, kwa watu hawa. E Bwana, kila siku waongezee nguvu mpya, jaza tanki zao za maombi, wawe na maisha ambayo wakiwa wanaomba hawachoki, hawakati tamaa, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya tena. Sema amen yenye uhai. Amen. Leo ni siku yetu ya tatu ya semina. Semina yetu ina somo zuri sana linalosema kushughulikia aina mbalimbali za mauti. Kwa wale ambao hatukuanza nao, hili ni darasa la maombi ya vita. Yaani hapa umekuja kuomba, unasikiliza neno alafu unaingia kazini. Hama kwenye kuombewa ombewa, vaa ujasiri wa kuomba. Amen. Nafikiri tangu tumeanza umeona hatujaita watu mbele, hatujawabandikia mikono, lakini nguvu ya Mungu iliyoko mahali hapa imewafungua watu wengi sana. Amen. Yaani unaweza kuomba mwenyewe ukafunguka na ukawafungua na wengine pia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kushughulikia aina mbalimbali za mauti. Maana nyepesi ya neno mauti, mauti ni roho ya kifo, kwenye mabano utaweka msiba, inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu alivyo navyo, uhai wa uchumi alionao, uhai wa mafanikio alionayo, uhai wa mipango mizuri ya kumfanikisha. Lengo lake kubwa ni kuhakikisha ameondoa ule uhai, ameua kabisa, na anaweza akaachilia ule msiba. Na jina la huyo mauti anaitwa Ibilisi, shetani mwenyewe, pamoja na watenda kazi alionao, pamoja na mapepo na nguvu za giza alizo nazo. Kwa kadri tulivyoendelea kusoma na kuangalia mistari ya kibibilia, tumegundua tunaiona roho ya mauti na roho ya uharibifu. Hizi ni roho ambazo zinafanya kazi pamoja, zinatembea pamoja, zinakaa pamoja, zinashirikiana. Akiwa anaharibu hapo hapo anaua, akiwa anaharibu hapo hapo anaua. Mara nyingi anaanza na uharibifu ili usituke kuomba. Asante kwa ajili ya neno la uzima ambalo Limetuamsha, limetufanya tukajua ya kwamba tuonapo haya tusiyapuuzie, lazima kuomba. Na hizo roho za mauti na uharibifu zikimaliza kuua au kuharibu, huwa zinabaki kwa jambo lile lile au agizo jipya. Akimaliza kuharibu anabaki. Takachoona kwenye maisha yako, wewe tu ni mtu wa kutengeneza, ni mtu wa kutengeneza. Tukichoka tunaacha, tunatafuta vipya. Pamoja na kwamba tutaleta vipya, vitaharibika tena. Anaweza akabaki kwa jambo lile lile au agizo jipya. Akimaliza kuua anabaki. Anaweza akaendelea kuua kwa aina ile ile au akapewa agizo jipya. Roho ya mauti na uharibifu inao uwezo wa kuingia ndani ya mtu, ndani ya vitu, ndani ya mafanikio aliyo nayo, ndani ya mipango aliyo nayo. Lengo kubwa ni kuua kabla ya wakati. Haleluya, haleluya. KUSHUGHULIKIA aina mbalimbali za mauti. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ile ya 28. Ayubu sura ile ya 28 mstari wa 22 na wa 23. Mstari huu tumeusoma sana na tutaendelea kuusoma. Ayubu 28 mstari wa 22 na wa 23. Tazama ubao mwalimu, alafu tusome kwa pamoja. Tuanze kusoma. Uharibifu na mauti husema. Ongeza sauti. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. 23. Mungu ndiye aijuae njia yake, naye anajua mahali pake. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye aijuae njia yake. Maana yake mauti inazo njia, na mauti ina mahali pake, ina mahali pa kukaa, ina mahali pa kujificha. Mauti ina njia, mauti ina mlango. Njia zinaweza zikawa nyingi, malango yanaweza yakawa nyingi, mahali pa kukaa panaweza pakawa pengi. Inategemea vita ulio nayo ni kubwa kiasi gani au ni ndogo kiasi gani. Kitabu cha Waebrania sura ile ya pili mstari wa 14. Waebrania sura ile ya pili mstari wa 14. Kitabu cha Waebrania sura ile ya pili mstari wa 14. Biblia inasema, kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Damu ya Yesu ina uwezo mkubwa sana kumharibu shetani, kuharibu wachawi, kuwaharibu waganga, kuwaharibu washirikina ambao kazi zao ni nyingi, lakini kwenye somo hili tunaona ya kwamba wanawinda uhai wako, wanatafuta kukuondoa duniani ufe kabla ya wakati. Damu ya Yesu na mwili wa Kristo na kifo cha Yesu kina nguvu sana katika ulimwengu wa roho kumshughulikia na kumharibu kabisa shetani na watenda kazi wake na vifaa walivyo navyo. Lakini pia tunaambiwa mwenye nguvu za mauti anaitwa Ibilisi. Anazo nguvu, manake sio legelege, sio dhaifu, na wewe lazima uwe na nguvu. Jana nimesisitiza sana haya, nitayarudia tena. Ongeza muda wa kuomba, ongeza muda wa kuomba. Mikesha ya lazima, karibu kila Ijumaa watu wawe na mkesha binafsi, kabla kanisa halijatutajia mikesha, mikesha yetu binafsi, watatu wanne pamoja, Notes zenu weka mezani. Haleluya, haleluya. Omba mnasoma mlichoandika. Na kwa sababu tutawaachia CD, basi sikiliza tena, sikiliza tena, sikiliza tena. Amen. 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 Lakini pia nizungumze na wanasemina. Semina za maombi ya vita ni nzuri sana kwako wewe kuwa na zoezi la maombi. Maeneo mengi sana nawaambia wakina mama, mkiona semina za aina hii, toka nyumbani umepika, ukirudi jioni ni kupasha tu. Amen. Jinsi ambavyo huwa tunaweza kujiandaa kwenye kitchen party, kwenye harusi, kwenye send off, na tunakaa muda wa kutosha. Hivyo hivyo jiwekeeni malengo. Semina zinapokuja mjiandae. Matangazo yanayopita jiandae. Amen. Huwa tunajiandaa na usafiri binafsi, nauli binafsi. Siondoki kwenye kitchen party mpaka imeisha. Siondoki kwenye harusi mpaka imeisha. Siondoki kwenye sherehe mpaka imeisha. Hivyo hivyo na kwenye semina zenye maombi ya vita na zinginezo ambazo mnazipata, mpeni Roho Mtakatifu muda. Mpeni muda. Ila kwa yule ambaye amefungwa sana kwenye muda, basi ukiona huwezi kuendelea mpaka hapo tunapoendelea, tukupe ruhusa na ujasiri kabisa, toa sadaka uende nyumbani. Amen. Lakini maombi ya vita lazima upigane vita. Si kila siku kwamba nitapitiliza muda, lakini kuna wakati italazimu kidogo, lakini si vibaya. Amen. Wekeni mipango yenu vizuri. Jinsi ambavyo tunaweza tukasindikizwa na magari kwenye sherehe, hivyo hivyo. Unajua Yesu ni mheshimiwa sana. Sema amen. Roho Mtakatifu ni mheshimiwa sana. Kama ambavyo tunakaa kwenye TV siku nzima tunaangalia sinema, magazeti ya kila aina hayakupiti. Unajua hapa nasimama masaa mawili tu. Kwa hiyo mpe Mungu muda. Mpeni Roho Mtakatifu nafasi. Sema nimeelewa. Amen. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye aijuae njia yake, naye anajua mahali pake. Na huyo mauti jina lake tumeliona, anaitwa Ibilisi, Shetani. Si dhaifu, anazo nguvu, anao uwezo. Atukuzwe Yesu kwamba ndani yako na ndani yetu, aliyeko ndani yetu ana nguvu kuliko wao. Haleluya. Haijalishi wako wengi kiasi gani. Laiti Mungu angelikufungua macho ya rohoni, ungeona ya kwamba katika ulimwengu wa roho malaika wa Bwana wa vita tulio nao ni wengi, wanapigana upande wako, lakini usipoingia kwenye maombi huwa hawaingii kazini. Wanaingia kazini muda umeingia kazini. Kwa hiyo mambo ya kusema ya kwamba iko tu siku Bwana atajibu, Bwana atatenda, hajibu wala hatendi. Ila ukianza kuomba ndio utaona anajibu. Ukianza kupigana utaona anapigana ile vita. Haleluya, haleluya. Naomba nikutie ujasiri kabisa katika Bwana. Acha kujihurumia hurumia. Mbona wao hawajatuhurumia mpaka sasa? Na wewe hama kwenye kujihurumia. Kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 6 kuanzia ule mstari wa 10. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hila ni mipango mibaya na wanayo mingi. Muwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi, jamani, kushindana ni kupigana. Maombi ya vita manake tunapigana, yeye anapiga na mimi napiga. Amen, amen, amen. Akikuangusha inuka, muangushe, mwambie huinuki. Yaani kwenye vita huwa tunapigana, kambi ile ina silaha zao na sisi tuna silaha za kwetu. Tunakutana katika ulimwengu wa roho, wote tunapigana, wote tunashindana. Amen. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Waefeso sura ile ya 2 mstari wa kwanza. Mapambano tulio nayo sio ya mwilini, ni ya rohoni. Waefeso sura ile ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu. Mstari wa pili, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Shetani huyo ni mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Anatenda kazi sasa ndani ya wachawi, ndani ya waganga, ndani ya washirikina, ndani ya watu wasiokupenda, ndani ya watu wanaokuchukia. Wengine mnawajua, wengine hamwajui. Katika ulimwengu wa roho, ndani yao. Biblia inasema shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo. Ndio maana unaona na wao ndani yao wana maroho hayo hayo kama ya baba yao. Wakorinto wa pili sura ile ya 10. Wakorinto wa pili sura ile ya 10, taanza kusoma mstari wa 3. Wakorinto wa pili sura ile ya 10, nianze kusoma mstari wa 3. Tusome kwa pamoja kanisa. Tazama ubao mwalimu, tusome. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Inatosha. Ingawa tunaenenda katika mwili, yani tunaishi katika mwili kabisa, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Nisikilize kidogo. Vita yoyote ulio nayo usipigane nayo kimwili, alafu punguza kuongea, yani funga mdomo zaidi, funga mdomo zaidi. Ukipigana vita na maneno, vita haiishi. Wewe funga mdomo, alafu tafuta muda. Yaani kama umechoka, lala, punguza usingizi. Lala, punguza usingizi. Ukiamka, funga kanga kwenye kiuno. Haleluya. Weka mistari yako mezani. Mpe shetani na wachawi wake vipande vya maana mpaka wanaelewa kwamba leo tumepigwa. Omba asubuhi, mchana, jioni, mikesha ya lazima. Asubuhi, mchana, jioni, mikesha ya lazima. Baada ya muda hawezi kukaa. Hawezi kukaa. Yaani hama kwenye kuongea, hama kwenye kupigana vita vya kimwili, punguza vikao. Hawezi kujirekebisha kama mpambano alio nao ni wa rohoni. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu. Hizo ndio zinaweza kuangusha ngome na mawazo yao na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Sijui Biblia huwa mnasoma haraka au polepole. Hapa kuna siri kubwa sana, kuangusha mawazo yao mabaya. Wana mawazo mabaya sana. Hayo mawazo Biblia inasema yaangushe. Tumia silaha za Bwana za vita. Amen. Na ukiwa unayaangusha mawazo yao yanakosa nguvu. Yakidondoka hayafanyi kazi. Sasa huo ni ulimwengu wa roho. Alafu kuna vitu, kitu kilichoinuka, wanatumia vifaa gani kukushambulia? Wanatumia vifaa gani kukushambulia? Kuna mahali fulani nilikuwa na semina KKKT Kawe. Dada mmoja akaleta vifurushi vingi vya uganga aliyokuwa nao mama yake. Vile vifurushi niliwaruhusu wana semina wote wavione, maana alisimama navyo mbele. Mambo niliyoyashangaa kuyaona kwa macho haya, alitoa nyundo, nyundo kabisa. Tukamuuliza kazi yake ni nini?
Akasema wale watu wabaya wanaokuja kuwaroga watu, wakishaleta vifaa ambavyo mganga amewaagiza, mganga huwa anachukua nyundo anaanza kuponda. Akiwa anaponda yule mtu anasikia kichwa kinagongwa, moyo unagongwa, mifupa inagongwa, yani kila mara utasikia pu, unagongwa na nyundo. Alileta upinde, tuliona mikuki, niliona vitu vya ajabu sana, niliona sindano, niliona misumali, niliona fimbo. Unachapwa, zikiwa zinachapwa huko kwenye ndoto zako unaona unachapwa. Alileta vitu vingi, nikasema Bwana Yesu, ndivyo wanavyokushughulikia. Alileta mawe makubwa kwa madogo, alileta makufuli, alileta mafunguo. Alafu wewe umelala tu, umelala tu. Vitu wanavyo vitu. Nilimpenda sana Daudi wakati anapambana na Goliati. Kale habari ni kazuri kidogo, sitaki ukasoma. Ambacho nilikifurahia kwa Daudi ni kitu kimoja. Goliati alipodondoka kwa lile jiwe la kombeo akafa, Daudi alienda kwenye ule mwili wa Goliati akaruka juu yake. Mnasomaga neno? Akachukua upanga ule ule wa Goliati akamkata kichwa. Alitumia silaha ile ile ya adui. Wewe huwa unawarudishia silaha zao. Kama ana kisu, geuka na kisu. Ana nyundo, geuka na nyundo. Ana mawe, geuka na mawe. Mbonde navyo na yeye. Biblia inasema kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, vitu vyao huwa vinainuka. Kwa nini viko juu ya elimu ya Mungu? Elimu ya Mungu ni hii tunayoifundisha. Sasa swali liko hapa, je, wana uwezo wakawa na vifaa vyao juu ya elimu yetu? Jibu ni hapana, japo neno limeandika iko hivi: maarifa machache ulio nayo, wao wana maarifa mengi. Yale maarifa yakikuzidi wewe, manake elimu yao imeinuka juu yako. Yaani wewe una elimu kidogo ya Mungu, unasoma Biblia kidogo, acha kusoma magazeti, punguza kuangalia sinema, punguza kuangalia vitu vya ajabu ajabu. Nimekwambia huyu ndio rafiki mzuri, huyu hapa, huyu. Una maarifa machache. Wao wanapokuwa na maarifa mengi, wanaizidi elimu ya Mungu ulio nayo. Hatufanani viwango vya kukua katika ulimwengu wa roho. Ukiwa na elimu kidogo, wao wana elimu nyingi. Kwanza wao wanakaa darasani miaka mingi, anasomea jinsi ya kukuua, anasoma jinsi ya kukushughulikia. Na wewe unapopata madarasa ya aina hii, sikiliza sana, na wewe kamshughulikie sawa sawa. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo tutaangalia pointi 7 kwa haraka kidogo ili tupate muda wa kuomba. Mauti inazo kamba. Mauti ina kamba. Na tafsiri nyepesi ya mauti ni roho ya kifo, kwenye mabano msiba, inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu vyake na uhai wa mipango aliyo nayo na mambo mengi ulio nayo. Kamba za mauti ambazo ni ibilisi mwenyewe anazo na watenda kazi pamoja naye, ambao nimekuwa nakutajia mara kwa mara. Tukiongea habari za kamba, pointi ya kwanza ya kwangu leo ni kamba za mauti. Manake kamba zipo. Pointi yangu ya pili, mfungaji, yani anayetumia zile kamba kufunga anaitwa mfungaji. Pointi ya tatu, aliyefungwa. Pointi ya tatu ni yule aliyefungwa. Pointi ya nne, eneo alilofungwa, kafungwa wapi? Unataja maeneo mbalimbali unayoyaombea. Kafungwa wapi? Wapi kafungwa? Je, anajua amefungwa au hajui? Pointi ya tano, baada ya kufungwa aliwekwa wapi? Baada ya kufungwa aliwekwa wapi?
Hapa nizungumze kidogo, nitoe mfano. Wale wenye mifugo, kiamua kuifunga ile mifugo kwa kamba, mifugo yako kwa kamba. Ukimfunga mbuzi kwa mfano, tunamtoa, tunamfunga, tunampeleka kwenye malisho, alafu tunamfunga. Yani mbuzi kafungwa kwa kamba, lakini ile kamba kuna mahali imeshika, aidha ni kwenye mti au ni kwenye majani, lakini yenye nguvu kidogo. Naeleweka darasa? Yani baada ya kufungwa ulipelekwa wapi? Mbuzi watu kishamfunga kwa kamba, inategemea atafungwa kwenye mguu au atafungwa kwenye shingo, alafu atashikizwa kwenye mti, ile kamba itafungwa kwenye mti au kwenye kitu kigumu. Na sasa tukishamfunga hivyo, ili atoke pale ni maamuzi aliyeenda kumfunga. Unaona, unaweza ukafungwa ukawekwa mahali ukakaa hapo miaka. Yaani aliyekufunga inategemea. Atukuzwe Yesu leo, hakuna kamba itabaki. Amina. Hakuna kamba itabaki mahali. Tutazifungua, tutazikata. Tunaweza tukaona mbuzi anaweza akafungwa kwenye mguu au akafungwa kwenye shingo. Umenielewa sawa sawa? Yes. Okay, point ya 6. Walinzi wanaolinda vifungo. Ulimwengu wa roho ukimaliza kumfunga mtu wewe unamwekea walinzi, muhakikishe hatoki. Point ya 7, vifungo. Tashughulika na vifungo walivyokufunga navyo. Haleluya. Haleluya watoto wa Mungu. Haleluya tena. Tuanze na pointi ya kwanza kwa habari ya zile kamba. Nihame kidogo nije pointi ya pili. Pointi yangu ya pili, kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 119 mstari wa 61. Pointi ya pili ni yule aliyefungwa. Zaburi ya 119 mstari wa 61. Zaburi ya 119 mstari wa 21. Amen. 61, 61. Tusome. Japo kamba za wasio haki zimenifunga, siisahau sheria yako. Kamba za wasio haki zimenifunga. Yaani umefungwa na watu ambao hawapendi uwe na maisha mazuri, hawapendi uwe na haki zako. Kamba za wachawi zimekufunga, kamba ya mauti imekufunga, inayotumiwa na wachawi, waganga, washirikina, nguvu za giza. Umefungwa kwa kamba. Kama umefungwa, tuna uwezo wa kufungua, tuna uwezo wa kuzikata, tuna uwezo wa kuziondoa, tuna uwezo wa kuziteketeza kwa moto kabisa. Haleluya, haleluya. Hizo ni kamba. Nirudi pointi ya kwanza kwa habari ya kamba. Zaburi ya 116. Zaburi ya 116 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. 116 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema haleluya. Nampenda Bwana kwa kuwa ananisikiliza sauti yangu na dua yangu, kwa maana amenitegea sikio lake. Kwa hiyo nitamuita siku zangu zote. Kamba za mauti, mstari wa 3. Yes. Kamba za mauti zilinizunguka. Soma kwa nguvu. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, nilipata dhiki na mateso. Weka pause kidogo. Kamba za mauti zilimzunguka. Mauti ni shetani mwenyewe, manake umezungukwa na yule shetani, umezungukwa na yale mapepo, umezungukwa na nguvu za giza, umezungukwa na wachawi, umezungukwa na waganga, umezungukwa na washirikina. Alichoanza kuona baada ya zile kamba kumzunguka na kufungwa, shida zikaanza, shida zikampata. Nini maana ya shida? Kukosa mambo muhimu unayoyahitaji kwa wakati muhimu.
Shida ni kukosa mambo muhimu unayoyahitaji kwa wakati muhimu. Tutakaa na haya mashida mpaka lini? Zisipo katika zile kamba, shida haziishi. Kwa mfano, mtu anaanza biashara, analipa kodi ya lile pango, muda wa kodi nyingine hana ile kodi. Hili ni jambo baya sana. Yaani watoto wameanza shule vizuri, muda waendelee na masomo hauna ada. Yaani kuna namna ambavyo shetani ameachilia vitu vigumu, lakini haya mambo ni kwa sababu ya hizi kamba, kamba za mauti. Kwenye mauti kuna kifo, kwenye mauti kuna uharibifu, kwenye mauti kuna msiba, uhai unaondoka, mapepo yanachukua nafasi. Kamba za mauti zimenizunguka, shida za kuzimu zikanipata, nikapata dhiki na mateso. Kwenye dhiki kuna taabu nyingi, mateso ya kila aina. Tutaishi nayo mpaka lini? Sikiliza nikwambie, tukiwa tunakata zile kamba, shida zinakuachia, taabu zinakuachia, dhiki zinakuachia. Dhiki ni hali ya huzuni, kila siku una huzuni, hali ya kulia mara kwa mara. Yaani kuna mambo shetani anayasukuma kila wakati, huyu mama analia tu, kila wakati huyu binti ni wa kulia tu, kila wakati huyu baba ni wa kulia tu. Sasa unavyolia kuna jambo limekufanya ukalia, lakini angalieni chanzo, kamba za mauti. Dhiki nyingi, taabu nyingi, huzuni, maisha ya masikitiko, maisha ya majonzi. Penye masikitiko lazima pawe na majuto. Najuta, unajutia nini? Huna furaha. Mauti imewafanya watu hawana furaha, hawana maisha mazuri. Ngoja niwaambieni, mahali mauti na uharibifu ipo, hatuwezi kuwa na maisha mazuri. Familia nzima tunaendesha baskeli, familia nzima tunaendesha pikipiki, magari kwani ni akina nani? Familia nzima hatuna tunapolala pazuri, tunakaa pazuri, tunakaa vizuri, tunakula vizuri. Na kutabilia katika jina la Yesu, hizi kamba zikiondoka, wale msio na magari, tukija tena tutawakuta mna magari. Wale ambao hamjajenga, mtaendelea kujenga nyumba nzuri. Na baraka za Bwana zikikutembelea, anza kutengeneza mazingira ya kukaa kama mahali pazuri, kwa sababu Yesu tuliye naye anaitwa mfalme wa wafalme. Maisha mazuri ni hapa, utakwenda kuishi wapi? Lakini hebu jaribu kukaa unajiangalia siku zote unavyoishi. Hivi haya maisha ni ya kwako kweli? Mmefungwa kwa kamba. Mbuzi akifungwa hatoki alipofungwa. Ng'ombe akifungwa hatoki alipofungwa, hatoki alipowekwa, mpaka yule aliyemfunga aamue kumtoa pale. Atukuzwe Yesu, ana nguvu ya kufungua hayo makamba. Unajua ukifungwa utoki ulipo, uko pale pale, uko pale pale. Kamba za mauti zimekuzunguka. Na ule mstari wa 7 na wa 8, unazungukwa kweli, wanakuzunguka na wao wanakubana kiasi cha kwamba utoki pale. E nafsi yangu, urudi pumzikoni mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Ngoja nisome Kiswahili cha kwangu. E nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Mstari wa 8, maana umeiponya nafsi yangu na mauti, umeiponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na majonzi, miguu yangu na kuanguka. Ukifuatilia hapa juu, tumeanza na kamba. Alimuita Bwana, Bwana akasikia maombi ya Daudi. Nini? Baba, wamenizunguka kwa kamba. Kuna siku nilikuwa naenda kumwombea mmoja wa wanatimu nilio nao, aliumwa sana. Nikamaliza kuhubiri, nikasema nianzie hospitali. Nikaenda hospitali mahali alikokuwa amelazwa.
Wakati naingia hospitalini nikapata huzuni sana, maana matangazo waliokuwa wamenipa yalikuwa makali kiasi kwamba kama huna imani ya kimungu unasema huyu mtu haezi inuka, haezi inuka. Wakati naingia hospitalini nikasikia sauti inanisemesha moyoni, anakufa na Yesu akiwa anapita. Nikaanza kujibu kama Yesu anapita haezi kufa. Sauti imeenda na mimi, imeenda na mimi muda kidogo. Nikafika kwa yule mwanatimu niliye naye ambaye ni mwombaji mzuri sana, ananiombea sana. Nikamtazama pale kitandani, nikawasikiza madaktari, nikawasikiza ndugu zake. Yaani nazidi tu kupata, nikamwambia baba, naomba huyu asife, kwa sababu kama we umefika na ndani yetu tumekubeba na yeye ni mwombaji, naomba asife. Roho Mtakatifu akaniambia sio huyu ninayemzungumzia. Nikaanza kujiuliza sasa wapi? Nikasikia sauti ya mtu anakoroma, mkoromo mkubwa. Nikatoka kwenye ile wodi, nikasimama kwenye corridor. Ile sauti inanifuatilia, alafu naambiwa fanya haraka, bado kidogo anakufa. Fanya haraka. Yani sasa nafanya haraka kuelekea wapi? Nikaingia wodi za kina mama, chumba cha kwanza, chumba cha pili, chumba mpaka nafika cha tano, simuoni anayekoroma. Sauti ya mkoromo hainiachii. Nikahamia wodi za kina baba, chumba cha kwanza, chumba cha pili, chumba cha tatu, nikamkuta. Ndio wanamrudishia, mnanielewa eh? Nesi anarudishia mikono na miguu. Watoto wa yule baba walikuwa wawili, wa kike mmoja, wamegeukia ukutani. Mimi nikaingia nikamshika nesi, samahani nesi, naomba kuomba. Akaniambia sawa. Nikabandika mkono kifuani kwa yule baba, nikaanza kufanya toba. Wakati nafanya toba, nisikia mvutano mkubwa kwa yule mgonjwa, yani mpambano ulikuwa mkubwa. Roho Mtakatifu akaniambia kata kamba. Nikazungumza tu haraka, kwa jina la Yesu nakata kamba za mauti zilizofungwa kwenye mwili wa huyu baba. Sasa wakati napambana kuzikata, Biblia inasema maombi yake mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Usifikiri kwamba niliomba dakika 5, niliomba muda kidogo. Nilikata kamba. Kwa nini msukumo wangu wa kuomba ulikuwa mkubwa? Nikasikia vishindo vya wakimbiaji, alafu siwaoni wanaokimbia hivi mule ndani kwenye kitanda cha yule baba, mpaka walipomalizika yule mgonjwa akafungua macho, akanidaka mkono, nikamuinua, nikamwambia kaa. Akakaa. Kamba za mauti zikikuzunguka, wachawi wako pale pale, waganga wako pale pale, washirikina wako pale pale. Wale watoto wa yule baba wakanigeukia, nikamwambia baba ana shida gani? Akasema baba ana tatizo la moyo na sukari. Kamba za mauti alipofungwa akaanza kuumwa sukari. Naongea na mtu hapa, akaanza kuumwa moyo. Kumbe ule muda wanakaza zile kamba ili afe, mgonjwa anatapatapa. Hivi mnajua kuna watu huwaga wana mahangaiko, hawana utulivu. Kamba, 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 kamba. Ni bora uwe kama kuku wa kienyeji. Unajua kuku wa kienyeji jogoo, ukimfunga kwa kamba dhaifu, anaila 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 mpaka anaikata. Ukikucha asubuhi ulijiandaa kumchinja, kaka kwenye makochi. Hataki kufungwa. Na mara nyingi sana kuna baadhi ya watu huwa wanaona hizi ndoto. Anaona ndoto kabisa watu wameingia wamemfunga. Anajiona yuko mahali kafungwa. Kabisa, anajiona yuko mahali kafungwa. Mshangao wangu ni vile vishindo. Ndio nikagundua, kumbe mauti ilipo na watenda kazi wake wapo. Wamekuja kuhakikisha anaondoka. Namaliza kumwombea yule baba, narudi kwa yule mwanatimu tuliyekuwa naye, naye nikamkuta amekaa. Nikasema sasa nimeshughulika na mwingine, huyu akapona. Kumbe Bwana alisababisha yule aende hospitalini ili niweze kumwokoa yule baba. Kafungwa kwa kamba. Daudi anasema umeiponya nafsi yangu na mauti. Maana yake ombea viungo vya mwili wako kwa kuvitaja kimoja kimoja. Kata ile kamba, kata ile kamba. Anaweza akafungwa kwa hiyo kamba ya mauti na wakamtamkia maneno magumu sana. Mauti inaingia kwenye mahusiano, mauti inaingia kwenye biashara, mauti inaingia kwenye ardhi. Jana tuliona mauti inaweza ikakaa kwenye udongo, ikakaa kwenye eneo, ikakaa kwenye malango.
Ombea viungo vya mwili kwa kukitaja kimoja kimoja. Zaburi ya 18. Zaburi ya 18 na ule mstari wa 3 mpaka wa 6. Zaburi ya 18 mstari ule wa 3 mpaka wa 6. Namuita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Mstari wa 4, kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Mstari wa 5, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Hapa kuna mambo yameongezeka. Kamba za mauti, kamba za kuzimu, mitego ya mauti. Andika, kamba za mauti naziona, kamba za kuzimu naziona, mitego ya mauti inakukabili, inakuandama, inakufuatilia mchana na usiku. Mstari wa 6, katika shida yangu, ona zilizoanza, katika shida yangu nalimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Huyu mtu alikuwa analia, lakini ukiangalia tunaziona kamba za mauti, tunaona kamba za kuzimu, tunaona na mtego wa mauti. Adui ana mbinu nyingi sana za kukushughulikia. Pointi ya 3, aliyefungwa. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 30 mstari wa 3. Yeremia sura ile ya 30 na ule mstari wa 3. Biblia inasema, kwa maana tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapowarejesha watu wangu wa Israeli na Yuda waliofungwa. Kuwarejesha ni kuwarudisha. Waliofungwa, asema Bwana, nami nitawarudisha hadi katika nchi niliyowapa baba zao, nao watamiliki. Walipofungwa walitolewa kwenye ardhi zao. Baada ya vile vifungo wakafunguliwa, wakatolewa mahali walikokuwa wamefungwa, wakarudi kumiliki kwenye ardhi zao. Hivi mnafahamu kwamba kuna ardhi mnazo, hamjengi, hulimi wala hufanyi chochote, wakati pale pana mgodi wako wa mafanikio. Haleluya waombaji, haleluya tena. Mahali pale unatakiwa uinuke, ufanikiwe, ujenge hata majengo ya biashara au nyumba za kupangisha. Lakini alipofungwa aliondolewa mpaka kwenye zile ardhi, akapelekwa pasipojulikana. Na Biblia inasema Bwana atawarejesha watu. Amen. Atawarudisha waliofungwa kwenye ardhi zao waende kumiliki na kutawala. Amen. Amen. Jamani, narudia tena, Bwana atakubariki sana. Jenga nyumba ya maana. Lala pazuri, kula pazuri, kila kitu kizuri mule ndani. Sema nimeelewa. Haya maisha sio ya kwetu haya. Hapa kuna vitu vya ziada. Muendeshe magari mazuri, pikipiki zinakuwa za ziada, baskeli ya ziada. Sema amen. Hey. Kwa nini tuwe na maisha ya aina hii miaka na miaka? Kila ukipata fedha mgonjwa, kila akichukua pikipiki ajali. Hii sio hali ya kawaida. Ananunua gari ni kutengeneza tu, ni kutengeneza tu. Mbona kule ulikolitoa walikuwa watengenezi kama wewe unavyotengeneza? Maanake kuna hali si ya kawaida. Yamkini kamba ya mauti imefungwa kwenye injini. Utatengeneza injini mpaka mauti inaweza kukaa kwenye tairi la gari. Wewe kazi yako ni kununua tu matairi, tena yanachanika mchaniko ambao huwezi hata kuunga kile kilaka. Hii si hali ya kawaida. Kila ukizaa mtoto anakufa, ng'ombe nao wakizaa wanakufa, manguruwe nayo yanakufa. Hii si hali ya kawaida. Kuku nao wanakufa. Hela umekopa kwamba sasa nijikwamue, niweke hata marumaru. Tangu na mipango ya marumaru mpaka leo mipango haitimii.
Tuwasomeshe basi shule nzuri, tuko pale pale. Tufike mahali shetani tunamuondoa, tunamiliki na kutawala. Haleluya, haleluya. Yeremia sura ile ya 30. Oho, tumemaliza kusoma. Ezekiel 16 mstari wa 53. Ezekiel 16 mstari wa 53. Biblia inasema, nami nitawarudisha watu wao waliofungwa. Umuhimu wa kuwaombea watu wengine walio ndani ya malango yako. Watu wao waliofungwa wa Sodoma na binti zake, na wafungwa wa Samaria na binti zake, na wafungwa wako waliofungwa kati yao. Walikuwa wanafunguliwa pamoja na watoto wa kike, wamefungwa. Kuna semina moja nilikuwa nafundisha, sikumbuki sana ni wapi. Ghafla nikaletewa picha ya mti mkubwa. Kwenye ule mti wamefungwa vijana watatu pamoja. Alafu zile kamba, yale maminyororo yalikuwa maminyororo makubwa na makufuli makubwa. Niliposema hivyo nikawaombea watoto wa kiume mchanganyiko. Baada ya pale kijana mmoja akanifuata, mwalimu, ile ndoto huwa inanitokea sana. Mimi na ndugu zangu tumefungwa kwenye mti msituni, kaka zake wawili. Akaniambia baada ya ile minyororo kukatika, maisha yetu yalibadilika kabisa kabisa, yalibadilika kabisa. Nani aliwapeleka msituni? Kumbuka jana tulikuwa tunaongea habari ya uhalali, mauti na uhalali mwingi. Ule uhalali ndio unawafanya wao wanapata nafasi, wanapata ile nafasi ya kutushughulikia. Kwa Mungu akusaidie sana. Bwana ataingilia kati, atawafungua, atawarudisha waliofungwa. Si hivyo tu, watatolewa kwenye maeneo ambayo wamewekwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pointi ya 4, eneo alilofungwa. Kitabu cha Luka sura ile ya 13. Luka sura ile ya 13 mstari wa 10 na kuendelea kidogo mpaka wa 16. Luka sura ile ya 13 kuanzia mstari wa 10. Tuanze kusoma kanisa. Siku ya Sabato, ongeza sauti. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mmojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa. Yesu alipomwona alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyooka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi, rudia tena, basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Weka pause kidogo. Eti kafunguliwa yule mama, kaponywa yule mama, mkuu wa sinagogi akafanyaje? Asante. Ukiona watu wanakasirika kwamba wewe umefunguliwa, yeye anahusika na vile vifungo. Na ukishaona hivyo sasa, ukienda kwenye maombi, ukiwa unamshughulikia, mtaje na jina lake, mwambie baba ni fulani. Kamuulize Esther alivyoenda kwa mfalme, aliulizwa ni nani mwenye mambo haya, akasemaje? Hamani, na aitwe hapa. Nilimpenda sana Esther, alienda kama mfalme, sio mtu mwingine, ni Hamani, na aitwe hapa kwenye kalamu. Kwa hiyo Esther alienda kwa mfalme na Hamani mtaabishaji. Hamani mwenye msiba, Biblia inasema ni mwenye msiba wa Wayahudi. Esther alienda na Hamani. We mbona uendi na Hamani wako? Nenda naye. Amen, amen, amen. Eti mkuu wa sinagogi akakasirika. Wengine wanafurahi, wengine wanakasirika. Sasa ukiona hivyo, hakikisha unaomba. Hakikisha unaomba. Akajibu akawaambia mkutano, Kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. 15. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu, je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke, ongeza sauti, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Abraham, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, rudia, ambaye shetani amemfunga, rudia tena, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa na pepo la udhaifu. Anzia hapo, ni mama ana pepo la udhaifu, amepinda mgongo, hawezi kuinuka. Ili pepo lilienda kwenye mgongo likaupinda ule mgongo. Nani aliyemfunga? Shetani. Mwenye nguvu za mauti anaitwa Ibilisi, Shetani. Lakini hakumfunga peke yake, alisaidiana na wachawi, alisaidiana na waganga, alisaidiana na washirikina, alisaidiana na watu wasiokupenda. Akamfunga. Kifungo chenyewe kilikuwa na miaka 18. Unaweza ukakaa kwenye kifungo. Sasa hatujui vifungo vilivyofungwa kwako, kamba za mauti na kuzimu na mitego iliyoletwa kwako ilipewa miaka mingapi katika ulimwengu wa roho. Ndio maana mnaona mbona hatoki kifungoni. Kumbe tunaposhughulikia vifungo, ondoa na ule muda, haribu na ule muda. Miaka mingapi? Pata picha, afungwe kwa hiyo kamba, waseme haolewi mpaka atakapofika miaka 60. Pepo linawekwa, linasimamia kifungo miaka 60. Nimeambiwa nikae hapa miaka 18. Nimeambiwa nikae hapa kwa ugonjwa huu wa mauti mpaka anakufa. Sitoki. Wale mnaokemeaga mapepo, si mnasikia eh? Nakwambia hivi, sitoki. Sitoki. Kwa nini? Muda wangu bado. Nikasema muda wako bado. Ulipewa miaka mingapi? Nimeambiwa miaka 400 kwa ukoo mzima, kwa kansa ya koo. Tunakuja kunitoa kirahisi rahisi hivi. Sitoki. Mwenzio mimi walinipa sadaka ya mbuzi, wewe una nini? Naambia nina damu ya Yesu. Yanaongeaga. Yanaongea paka unasema asante. Pata picha, ukoo mzima limeambiwa miaka 400, si vizazi na vizazi na vizazi na vizazi na vizazi. Vizazi na vizazi. Siku moja nilicheka, moja linasema mimi niko hapa tangu vita vya Majimaji. We ulikuwa hujazaliwa. Nikasema sawa. Yesu akamfungua yule mama, akaliondoa lile pepo, akavunja na ule muda. Labda sasa niongee lugha hii. Je, waombaji waliokuwa wanamwombea yule mama kabla ya Yesu walikuwa wanaombaje? Mimi sifahamu. Lakini kwa nini alikaa miaka 18? Usifikiri kwamba hawakumpeleka kuombewa. Yamkini wale waombaji hawakujiongeza kutangua ule muda, kwa sababu lipo kwa sheria. Mimi sitoki mpaka muda wangu utimie. Sitoki mpaka muda wangu utimie. Kwa nini kila akibeba mimba ikifika mwezi wa 4 zinaporomoka? Ni mwezi wa 4 tu tarehe fulani. Kwa nini hii familia wanazika kila Disemba? Kwa nini mwezi wa 5 tu? Kwa nini saa ya mtihani ndiye anadondoka? Kwa nini? Yamekaa ndani ya muda. Naongea na waombaji hapa. Yamewekwa na muda, yamewekwa na miaka yake. Kafungwa. Sasa kafungwa wapi? Ili pepo lilikuwa limekaa kwenye uti wa mgongo, eneo maalum ambalo lile pepo limekaa. Pointi yangu ya 5. Baada ya kufungwa aliwekwa wapi? Kitabu cha Isaya. Isaya 42 mstari wa 7. Isaya 42 mstari wa 7, baadaye nitaluka nitasoma wa 22. Isaya 42 mstari wa 7. Biblia inasema kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa. Hawa walifungwa gerezani na vile vifungo katika ulimwengu wa roho vilienda kwenye macho, wakawa vipofu. Kuwatoa Wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Huu ni ulimwengu wa roho. Nyumba ya kufungwa, wamefungiwa kwenye nyumba fulani kwa vifungo vya aina fulani, wakawa vipofu. Kuna matatizo ya aina mbalimbali. Mstari wa 22. Mstari wa 22 unasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemae rudisha. Hawa watu wako kwenye mashimo, wako gerezani. Baada ya kufungwa, aliwekwa wapi? Walimuweka wapi? Kitabu cha Methali, Methali sura ile ya 7 mstari wa 27. Kawekwa wapi huyu? Shughulika na mahali walikomweka. Mbuzi akifungwa, yule aliyemfunga kwa kamba anampeleka kwenye mti. Methali sura ile ya 7 mstari wa 27. Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu, hushuka mpaka vyumba vya mauti. Ninachotafuta statement ya mwisho, mauti ina vyumba. Kuna mahali umefungiwa, ndio maana hutoki ulipo, hutoki ulipo. Sio kwamba huyo dada sio mzuri kuolewa, hayupo, kafungwa mahali, anachumbiwa, anachumbiwa, wachumba wote wanaondoka tu, na wala hamna ugomvi. Hata ukirudi kumuuliza anasema hata mimi sielewi kwa nini sikutaki tu. Au kila ukipiga simu, mtumiaji wa simu hii unayempigia hapatikani kwa sasa. Kile kifungo kikiondoka, akitoka kwenye kile chumba, ndio utashangaa. Yaani utashangaa. Si tumeshasikiliza mambo mengi sana sana sana. Akishachomoka kule ndani ndio wanaanza kushangaa, ha ha, kumbe vyumba vya mauti vipo. Kwa hiyo tutaomba. Pointi ya 6, walinzi wanaolinda vifungo mbalimbali. Yaani baada ya kufungwa aliwekewa walinzi. Matendo sura ile ya 16. Kitabu cha Matendo sura ile ya 16. Matendo sura ile ya 16. Nianze na mstari wa 20. Matendo 16, nianze na mstari wa 20. Biblia inasema wakawapeleka kwa mahakimu, wakasema watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. 21. Tena wanatangaza habari za desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakaenda wakawaendea mahakimu, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakola. Hawa ni kina Paulo hawa. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Jamani, sio kulinda kidogo, awalinde sana. Aha. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Wakafungwa, si tu kwamba waliwekwa gerezani, wakafungwa na miguu, wakatupiwa kwenye kile chumba. Ndani ya kile chumba wakawaongezea kifungo kingine, wakafunga miguu yao. Lakini ilipokuwa karibu usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu. Ambacho nimependa hapa, sikiliza mtoto wa Mungu, pamoja na mavifungo mlio nayo na maeneo walioyaweka, endelea kumuomba Mungu. Waliendelea kumuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, nyimbo za, usiimbe nyimbo za majonzi, imba nyimbo za kumsifu. Sianze kuimba nyimbo za majonzi. Kila wimbo unaokuja ni wa majonzi, ukatae kwa damu ya Yesu. Tafuta nyimbo za kumsifu Bwana ambazo ndani ya hizo nyimbo Inajulikana kabisa kwamba kwa wimbo huu shetani hawezi kukaa. Sema amen. Na Yesu ndiye ni Bwana wa vita. Ni Bwana wa vita. Yaani kwenye vifungo msiimbe nyimbo za huzuni. Sema nimeelewa. Tunamkuta mtu anaimba nyimbo za huzuni, hata tonane ukaonane na nani? Na wafungwa wengine walikuwa wakimsikiliza. Asante Yesu, kwamba Paulo aliomba akaimba nyimbo na wafungwa wengine mule gerezani walikuwa wanamsikiliza kilichotokea. Lakini ilipokuwa karibu, ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Milango ikafunguka, vifungo vikalegezwa, manake viliondoka kwenye mikono yao, kwenye miguu yao, vikadondoka chini. Kadri unavyoendelea kuomba na kuimba, Bwana anashughulika na adui. Usifikiri walikuwa hawamwambii Baba, maana si walikuwa na mikatale kwenye miguu. Kuimba walikuwa wanaimba, walikuwa wanaombea nini? Baba ingilia kati, ingilia kati. Haleluya, haleluya, haleluya tena, amen. Kitabu cha Luka, Luka sura ile ya 8, nianze na mstari wa 26. Luka sura ile ya 8 mstari wa 26 mpaka wa 30. Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani, alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi. Huyu mtu alikuwa na pepo. Yale mapepo yalimfanya havai nguo kwa siku nyingi, wala hakukaa nyumbani, na alikuwa anamfanya hakai nyumbani kwao, ila anapenda kukaa makaburini tu, anapenda kukaa kilabuni tu. Haya mapepo yalipoingia ndani mwake yakamfanya havai nguo, hakai nyumbani. Yanawafanyaga watu, anakuwa mlevi, anakuwa mzinzi, anakuwa malaya, anakuwa kahaba. Yale mapepo yana tabia fulani, anavuta bangi, anavuta sigara, tabia za ajabu ambazo si zake, na hakai nyumbani. Naongea na watu hapa, hakai nyumbani, havai nguo, anapenda kukaa makaburini tu, mahali ambako mauti iko huko. Tuendelee. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Msikilize kidogo kidogo. Mnapokuwa mnashughulika na mapepo haya, hakikisha una mstari, unauona mstari ulivyo. Akamwamuru yule pepo amtoke. Jambo la kwanza alilitoa lile pepo. Biblia inasema kwa jina langu watatoa mapepo. Lakini Biblia inasema lile pepo limempagaa mara nyingi, alafu akalindwa kwenye kile kifungo, akafungwa minyororo kwa pingu, na alikuwa anakata vile vifungo. Lakini lile pepo lilikuwa na nguvu, na zile nguvu zilimfanya anakimbia kimbia jangwani, anatangatanga tu, hana utulivu, hana utulivu. Mapepo yakiwa ndani ya mtu, hali sio nzuri, hali ni mbaya mno, kwa sababu yana nguvu ya kumfanya awe na tabia ambazo si zake. Kwa mnapowaona watu wako hivi wana mambo haya, sio wao. Uko ndani mauti ilipata uhalali, na haya mapepo yalilinda vile vifungo, alilindwa kifungoni, hatoki, hatoki kaburini hapa. Na inawezekana ni mtoto wa mtu huyu, wazazi wako wamejitahidi, wamejitahidi, asante Yesu alipita njia ile. Kama mauti ina njia, Biblia inasema na Yesu anaitwa njia ya uzima.
Atakwenda kwenye njia hizo hizo. Kama kuna vyumba vya mauti na malango yao, milango itafunguka, wafungwa watatoka kule ndani. Haleluya. Tena pointi yangu ya 7, vifungo mbalimbali. Haleluya. Zaburi ya 116 mstari wa 16. Biblia inasema, E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako, umevifungua vifungo vyangu. Hapa sasa Bwana aliingilia kati. Anayeingia kutusaidia kuvifungua ni Bwana wa majeshi. Anakufungua wewe, anawafungua na wale waliofungwa. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwisho kabisa nimekuandikia usemi unaitwa hivi: wewe ni nani kwenye maombi haya? Wewe unajifahamu? Wewe ni nani? Yeremia 51 mstari wa 20. Wewe ni nani? Mambo ya kuwaombea hawa watu kwa huruma huruma weka pembeni. Maombi ya vita ni maombi ya vita. Tukisema tunamshambulia, tunamshambulia vizuri. Yeremia 51 mstari wa 20. Wewe ni nani? Haya, hebu jisome hapa. Anza kusoma. Wewe ni lungu na silaha zangu za vita. Subiri kidogo. Sasa pale kwenye wewe sema mimi. Haya, tuanze. Mimi ni lungu na silaha za vita. Kwa wewe nitavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme. Endelea. Na kwa wewe nitavunja vunja farasi na yeye ampandaye, na kwa wewe nitavunja vunja gari la vita na yeye achukuliwae ndani yake. Na kwa wewe nitavunja vunja mwanamme na mwanamke mchawi, na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto mchawi, na kwa wewe nitavunja vunja mwanamme na mwanamke. Yani walio wachawi, walio waganga, walio washirikina. Biblia inasema hivi, mimi na wewe ndiyo malungu ya Bwana. Sema mimi ni lungu. Haya, kazi ya lungu, andika kupiga. Wewe kwa nini hujampiga mpaka leo? Kazi ya rungu ni kupiga, ni kuponda, ni kutandika sawa sawa. Kwa nini hujawatandika mpaka leo? Wote, yani kamata, tandika. Yani mpaka ukitoka kwenye maombi na yeye kule aliko anasema hivi, nimetandikwa sawa sawa, nimepigwa sawa sawa. Na tutakuwa tunapiga katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Wewe ndiyo lungu. Zaburi sura ya 2 mstari wa 9. Kazi ya rungu ni kupiga, ni kutandika, ni kuponda. Ngoja tuone lungu lenyewe. Zaburi ya 2 na mstari wa 9. Zaburi sura ile ya 2 na mstari wa 9. Biblia inasema utawaponda kwa fimbo ya chuma. Utawaponda kwa fimbo ya chuma. Yaani mambo yako hivi, yani mimi mwenyewe ndio rungu, alafu napewa fimbo ya chuma. Kazi ya ile fimbo ni kuponda. Utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Chombo cha mfinyanzi ni chombo cha udongo. Chombo cha udongo kinavunjika kirahisi. Yaani unamwambia kabisa, sikiliza we mchawi, sikiliza we mganga, sikiliza we mshirikina, leo wewe kwangu ni chombo cha mfinyanzi. Haleluya. Namtandika mpaka, namtandika kabisa, yaani mpiga mpaka hainuki kule aliko. Alafu tunampiga rohoni, tunampiga na mwilini. Si wao wanaishi maeneo mawili, ananiachia mwili hapa, kumbe alipo. Tandika hapa, tandika na alikoenda. Sema nimeelewa sana. Hey, kiroho na kimwili. Unaanza kumshughulikia kichwani mpaka mguuni na kila kitu alicho nacho. Piga macho, piga kichwa, piga ubongo, Piga meno, piga mikono, yani tandika sawa sawa. Mbona hatujawacharaza namna hii? Hata ukimwamrisha lala chini, hiyo ni amri ya kijeshi. Lazima alale chini, we kazi yako. Yaani piga mpaka useme leo nimepiga. Alafu niwaambieni, huwa tukipiga tumepiga kweli. Wanaorudi kutubu huwa wanasema nimepigwa usiku kucha na watu nisiowajua. Fimbo zilitembea haziishi. Mmoja nilifundisha sehemu na Morogoro Mlimba. Tulitandika kwenye ule mkesha. Asubuhi akaja hatembei, kaja kutubu na kikapu chake cha uganga. Mwili mzima unafoka damu, ana michirizi ya fimbo. Nikasema hii ndio sawa. Mpaka hapumui na kikapu chake cha uganga kaletwa anatambaa. Nikasema safi. Ngoja nikwambie leo tutawatandika leo. Tunaowajua, tusiowajua, walio ndani, walio nje, walio karibu na walio mbali. Mimi ndio lungu. We kwa nini huwa umwambii? Ukisema mimi ni rungu katika ulimwengu wa roho, Bwana huwa anakubadilisha unakuwa rungu. Tena rungu la chuma. Fimbo ulioshika mkononi ni ya chuma. Mbona wao wakiwa wanaloga wanaloga kweli? Wanakutumia mauti umenyamaza tu na uharibifu umenyamaza tu. Hii si hali ya kawaida. Haleluya. Karibu kwa wimbo. Tunaingia kuomba. Yaani leo tunawachalaza walinzi wote wa malango. Ni fimbo tu. Zitawatembelea fimbo mpaka waache kuwanga, mpaka waje kutubu. Na yeyote ambaye amelitabisha kanisa hili la AICT Kahama, leo tunamchalaza sawa sawa. Nani anachezea wapi? Atapigwa sana leo. Eti anatamba kazini, alisema tutaona, ataona leo fimbo zinavyomtembelea. Na hivi tuko wengi humu ndani, changanya na malaika wa vita. Awepo asiwepo, awe kuzimu, awe ameenda kuwanga, au amepumzika, anajiandaa kupaa usiku, cheza fimbo. Yaani pona yako wewe ni kutubu tu, lakini fimbo zinazoamka hapa leo si za kawaida. Na Biblia inasema silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu. Yaani hiyo fimbo ya chuma ndani yake kuna uwezo wa Bwana. Haleluya, haleluya. Tusimame. Habaki kabisa leo. Twanogaga. Solagananga. Kama una kaitafute.
Unapigana vita ambayo huyo Yesu, huyo Yesu, huyo unashusha milima, unashusha milima ambayo wanadamu, unashusha milima ambayo Yesu wanadamu hawezi. Wewe haufananishwi. Haufananishwi. Hufananishwi. Bwana haufananishwi. Rebo sakayana, rebo sikerebe, yandorobos. Hai rikoteria mama se. Hau, we Yesu wewe, we Simba haufananishwi. Hey, wewe jiwe kuu la pembeni. Hey, haufananishwi. Hey, hufananishwi. Kanisa la Bwana tunasema hey, haufananishwi. Wewe haufananishwi. Hey, mwinulie sauti, anasikia Simba wa Yuda. Huyo Yesu, huyo, huyo Yesu, huyo Yesu, huyo, huyo Yesu. Yesu anapigana, Mungu wetu anapigana Baba. Hey, Yuko mwenyewe Mungu wetu, yeye haufananishwi na kitu kingine.
Haleluya. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo peke yako ni Bwana wa vita, mfalme wa falme aliyeko ndani yangu. Mimi nina uwezo katika jina la Yesu. Mimi nina uwezo katika damu ya Yesu. Naomba unisamehe kwa kila dhambi niliyoitenda, njia mbaya, mawazo mabaya, dhambi yangu, uovu wangu ambao umempa shetani uhalali na watu wake kunitesa mimi kwa roho ya mauti na uharibifu. Damu ya Yesu, safisha mwili wangu, moyo wangu, nafsi yangu sasa hivi. Damu ya Yesu, nitakase tena, nisafishe tena, nioshe tena.
Nisafishe tena, nioshe tena.
Asante, umenisamehe.
Asante, umenisamehe.
Katika ulimwengu wa roho ninaachilia malaika wa vita waende sasa waliko wachawi, waganga, washirikina, walogaji, wabashiri, wasoma nyota, wapiga ramli, wapandisha mapepo, watu wasionipenda, wanaoniroga, wanaonitesa, wanaonitaabisha.
Ulimwengu wa roho, ya malaika wa vita waende sasa waliko wachawi, waganga, washirikina, warogaji, wajasiri, wasoma nyota, wapiga ramli, wapandisha mapepo, walionipenda, wanaoniroga, wanaonitesa, wanaonitabisha.
Imeandikwa, mimi ni lungu la Bwana, mimi ni silaha ya Bwana, mimi ni lungu la Bwana.
Imeandikwa, mimi ni rungu la Bwana, mimi ni silaha ya Bwana, mimi ni rungu la Bwana.
Nakamata fimbo ya chuma, nakamata fimbo ya chuma jioni ya leo, na waponda ponda, na watandika, na wapiga kabisa.
Natangaza fimbo ya chuma, nakamata fimbo ya chuma, na waponda ponda, na watandika, na wapiga kabisa.
Haya, endelea, endelea, endelea.
Ramosa.
Usinyamaze mpaka nikwambie. Ukiona wamekubanabana hapo katikati, nenda kule nyuma. Kamata, mwambie na wakamata wachawi wanaonitesa mimi, walioitesa familia, waliosababisha roho ya mauti na uharibifu na misiba isiyoisha, mateso yasiyoisha, huzuni isiyoisha. Wananiloga mimi, wameloga watoto, wameloga familia, wametengeneza mauti. Jioni ya leo tunawatandika. Tandika, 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 tandika kabisa. Kamata, tandika, anzia kwenye kichwa, piga, ponda. Tunawaponda ponda kwa fimbo ya chuma. Mwambie na kuponda kichwa, na ponda macho, na ponda mdomo, ponda shingo, ponda mifupa, ponda mikono, ponda miguu, ponda, ponda, ponda. Wachawi wote, waganga wote, washirikina wote walioutesa ukoo wa baba, wa mama, alikoolewa, walioko kazini, walioko kwenye biashara, walioko shuleni, waliopo kwenye mtaa. Majeshi ya Bwana yanapita mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kata kwa kata, kabila kwa kabila. Jioni ya leo tunawaponda, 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 tunawavunja. Vunja, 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 vunja. Wewe ni rungu la Bwana na silaha hatari ya vita. Kwa wewe nitavunja vunja wachawi. Kamata vunja, kamata vunja, kamata vunja, bado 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 bado. Kamata vunja, kamata kichwa, kamata masikio, kamata meno, Kamata mapepo, kamata majoka, kamata majoka yao, kamata majoka yao, kamata majoka yao, kamata uganga wao, kamata vibuyu vyao, kamata chupa zao, kamata madhabahu yao, kamata nguvu yao, kamata uweza wao, kamata miguu yao, kamata viuno, kamata mifupa, vunja, vunjika. Mwambie leo unavunjika, leo unavunjika, leo leo. Mwambie vunjika. Kandarabashaka rabasaka. Anavunjika. Wanavunjika. Wanavunjika. Bado bado. Vunja, ponda. Ponda, vunja. Ponda, vunja. Ponda, vunja. Kama chombo cha mfinyanzi. Kazana, kazana, kazana. Endelea. Endelea, endelea. Bado nasikia ndani ya moyo wangu bado. Kariamandarabasaka rapashakata keterapakaya. Walioko kwenye familia, walioko kwenye mtaa, walioko shuleni, walioko njiani, walioko kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama, waliolitaabisha kanisa, waliowatesa watoto, walioigusa ndoa yako, waliogusa maisha yako, waliokuchezea, walioanga, wote.
Pambana, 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 endelea, endelea kupiga piga, endelea kuponda ponda, maana tumeambiwa jioni ya leo neno la Bwana linasema, alimwambia Yeremia, wewe ni lungu langu, endelea kuponda waliokutesa, waliokutesa kwa muda mrefu, wamekukandamiza, wanakunyanyasa, familia inanyanyasika, ndoa inanyanyasika, wewe ni lungu la Bwana, ponda ponda falme zao, mamlaka zao, enzi yao na vyote wanavyojivunia, ponda ponda, ponda ponda, ponda walipojificha, ponda ponda, ponda walipokaa, ponda wanapotembea, ponda kwenye magari yao, ponda barabarani, ponda kwenye misitu, ponda kwenye nyumba, ponda ponda, piga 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 piga, usiwaachie, kamata piga, awe mwanamke awe mwanaume, piga piga, ponda kichwani, ponda kwenye miguu, ponda kwenye tumbo, ponda, usione huruma, usione huruma, we ponda, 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 ponda. Wanapigika leo, wanapigika leo, Kahama leo inapigika kwa jina la Yesu. Ponda ponda hizo falme, ponda ponda mamlaka zao, uweza wao, nguvu zao, mauti zao, ponda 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 ponda, piga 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 piga, acha kuzembea, ila lungu achilia, achilia kwenye kichwa, achilia miguuni, achilia kwenye tumbo, achilia lungu la Bwana. Ponda, kamata, ponda, kamata, piga, kamata, piga, kamata, piga, ponda ponda. Wewe angalia, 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 angalia huyo, ponda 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 ponda. Lungu linatembea, lungu linatembea, lungu linatembea, lungu linatembea, linawaponda, halitasaza, linawaponda, awe wa kike, awe wa kiume, awe mtoto, awe kijana, awe mzee, ponda ponda kwa jina la Yesu.
Endelea. Anayetengeneza misiba, anayetengeneza mauti, aliyeleta ajali ile, aliyesababisha misiba, jioni ya leo anapondwa pondwa kama chombo cha mfinyanzi, hatainuka tena.
Hataishi tena, hatatembea, hataona, hatalala, hatainuka. Siku yake imefika, tarehe yake imefika. Leo leo, kwenye familia, kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama, alikoolewa, alikooa, akutaabishaye, akutesaye, anayeharibu, ameharibu ndoa, ameharibu moyo, ameharibu figo, aliyefunga hiyo kamba, aliyepeleka kamba, aliyeleta kamba, leo ni leo, sasa hivi tunawaponda, tunawavunja, tunawaponda, tunawavunja mashetani yao, mapepo yao, nguvu za giza, waganga, wachawi, washirikina wote, karamandorobosa, ponda, ponda katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, ponda, ponda, haribu kabisa, angamiza kabisa macho yao, miili yao, njia zao, malango yao, kazi zao, uchawi wao, uganga wao, shirikina wao, katika damu ya Yesu. Sikilize kidogo, sikilize kidogo. Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Zikaelezwa kazi nyingi sana pale, pamoja na kuwafungua waliofungwa. Samsoni walipomfunga kwa zile kamba, Biblia inasema nguvu ya Roho Mtakatifu iliingia ndani yake akazikata zile kamba. Haleluya! Sema jioni ya leo, Roho Mtakatifu, naomba nguvu yako sasa hivi, sasa hivi, jioni ya leo, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu nakata kamba za mauti, nakata kamba za kuzimu, nakata kamba za wachawi, nakata kamba za waganga. Haya, kata, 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 endelea kukata. Tunakata kamba, tunakata kamba za mauti zilizofungwa kwenye maisha yako na wachawi, zilizofungwa kwenye maisha yako na waganga, zilizofungwa kwenye maisha yako na washirikina, zilizofungwa kwenye maisha yako na watu wabaya wasiokupenda, wataabishaji, kamba za mauti zilizofungwa kwenye mwili, kwenye moyo, kwenye nafsi. Kata kamba, bado, bado, bado tunakata kamba, kamba ya mauti, kamba ya kuzimu iliyofungwa kwenye miguu, kwenye mikono yako, kwenye macho, kwenye pua, kwenye koo, kwenye shingo, kwenye akili, kwenye mikono, kwenye mgongo, kwenye viuno, tumbo la uzazi. Amefungwa. Kata kamba, kata kamba ya mauti, ya kuzimu. Funguka, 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 funguka. Bado, bado, bado. Funguka, funguka, funguka. Kamba inakatika kwenye hiyo ndoa, kwa watoto wako, kwenye hiyo familia, kwenye hiyo biashara, wateja waliofungwa, mume aliyefungwa, watoto wamefungwa, maisha yamefungwa, familia imefungwa. Amefungwa asijenge, amefungwa asiolewe, amefungwa asizae, amefungwa asisome, amefungwa asiuze, amefungwa asinunue, asipone, asione, asiinuke, asitembee. Hiyo kamba inakatika. Nakata hiyo kamba kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kamba ya mauti, kamba ya uganga, kamba ya mateso, kamba ya laana, kamba ya uganga, kamba ya uchawi, kamba ya ushirikina, koria bashaka, koria basaka, na minyololo yao na pingu zao, katika achia, katika achia, kamba ya mauti, achia. Sema na hiyo kamba, iambie kamba ya mauti, niachie, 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 niachie.
Toka, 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 katika, katika, katika. Endelea, huo ni ulimwengu wa roho. Koraba shakaraba, koraba shakaraba, koraba shakaraba. Hiyo kamba inakatika, watoto wanaachiliwa. Hiyo kamba inakatika, biashara inaachiliwa. Hiyo kamba inakatika, moyo unaachiliwa. Hiyo kamba inakatika, ndoa yake inaachiliwa, watoto wanaachiliwa, tumbo linaachiliwa, miguu yake inaachiliwa, mifupa inaachiliwa, shule inaachiliwa, akili zinaachiliwa, mawazo yanaachiliwa. Karamandorobosa, vilio vinakuachia, huzuni inakuachia, mateso yanakuachia, uharibifu unakuachia, misiba inakuachia, laana inakuachia. Nisikilize kidogo, sikilize kidogo. Kuna picha naiona, naona mchawi wa kike amevaa kaniki nyeusi, ameshika kibuyu kimefungwa kamba nyeusi kwenye shingo ya kibuyu. Sasa ukiona hivyo ujue huyo ni mtu amefungwa kwa namna walivyomfunga. Funguka! Sema kwa jina la Yesu, tunapasua hicho kibuyu na hiyo chupa na hiyo kamba, tunamshambulia huyo mchawi. Pasua, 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 pasua hicho kibuyu, pasua hicho kibuyu, kata hiyo kamba, kamba nyeusi, kamba nyekundu, pasua kibuyu, kata hiyo kamba, pasua kibuyu, kata hiyo kamba. Bado, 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 bado.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, endelea kupasua hicho kibuyu, kupasua hicho kibuyu. Bwana ametuonyesha ili kipasuke, ili kipasuke, ili kipasuke, ili kipasuke. Endelea kupasua, tunakipasua hicho kibuyu kilichokaa kwenye ardhi ya Kahama, kwenye nyumba za Kahama, kwenye mitaa ya Kahama. Pasua hicho kibuyu kwenye waganga, kwenye umiliki wa waganga, kwenye ardhi ya waganga, kwenye ardhi ya washirikina, pale walipofunga kinapasuka, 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 kamba inakatika, kamba inakatika, na aliyeshikilia kibuyu anapigwa, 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 anapigwa kwa jina la Yesu. Anapigwa leo, anapigwa na kibuyu kinapasuka, kamba inakatika, vilivyomo vinatoka, vilivyomo vinatoka, vinatoka, vinatoka. Yeye anapigwa, anakung'utwa, anatoka, anaachia. Sema achia, achia, achia kwa jina la Yesu.
Katika damu ya Yesu ameachiliwa, amewekwa huru. Wameachiliwa, wamewekwa huru. Haleluya. Tutaenda kutoka mahali walikotuweka. Amen, amen, amen. Sema kwa nguvu ya damu ya Yesu, jioni ya leo natoka, natoka walikoniweka, wanasubiri kuniua. Jioni ya leo natoka, natoka. Haya, sema natoka, natoka, natoka kwenye mashimo yao, mapango, mabonde. Toka, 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 toka. Sema natoka kwenye mashimo yao, kwenye mabonde, kwenye makorongo, juu ya milima, kwenye misitu yao, kwenye miti yao, kwenye mapango, kwenye milima, juu ya milima, chini ya milima, Ndani ya mito, juu ya mito, chini ya bahari, sema natoka. Toka kwenye shimo la mauti. Bado, bado, bado. Toka kwenye makaburi yao, sema natoka. Kwenye madhabahu zao, kwenye mashimo yao, kwenye misitu yao, kwenye mapoli yao, kwenye mapango, nyumba za waganga, nyumba za miungu, nyumba za mauti, sema natoka, natoka kwa jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea.
Tamka kutoka, tamka kutoka, tamka kutoka, tamka kutoka. Kila walikokuficha, walikokuweka, waliweka mali zako, waliweka watoto wako, waliweka ndoa yako, waliweka uchumi wako, waliweka baraka zako. Tamka kutoka, sema leo natoka, ninatoka mimi, natoka. Taja na jina lako, mwambie mimi Ana natoka, mimi Roida natoka, mimi Daudi natoka, mimi Yusufu natoka, mimi Elia natoka, natoka na ndoa yangu, natoka na watoto wangu, natoka na uchumi wangu, natoka na baraka zangu, mahali waliponiweka, kwenye yale makaburi, kwenye yale mashimo ya kuzimu, kwenye vilindi vya bahari, kwenye yale maficho, kwenye vichaka, kwenye nyumba zao, kwenye umiliki wao, kwenye vibanda vya ukanga, chini ya bahari. Leo natoka, natangaza kutoka, natoka, natoka, natoka. Tamka kwa ushindi kutoka, tamka kwa ushindi kutoka. Leo tunatoka na vyote tulivyo navyo, na baraka zetu, na hatua zetu, na fahamu zetu. Tunatoka, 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 tunatoka. Njia panda walikokuweka ukose maamuzi, leo natolewa, unatolewa, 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 unatolewa kwa jina la Yesu.
Katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, watoto wako wanatoka kwenye hiyo mauti ya wachawi na waganga na washirikina, kwenye mashimo yao, kwenye misitu yao, kwenye mapango, kwenye mapoli, kwenye vibuyu, kwenye nyumba, kwenye chupa, kwenye mito, majeneza, baharini, mazindiko, matambiko yao, kwenye miti yao, katika jina la Yesu. Sema na achilia moto wa damu ya Yesu na waangamiza wote walinzi wa laana, walinzi wa vifungo, walinzi wa mauti ambao ni mapepo, mashetani, majini, nguvu za giza, na waangamiza kwa moto wa Yesu. Endelea, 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 endelea. Mungu wetu ni moto ulao. Tunawaangamiza walinzi wa vifungo, walinzi wa laana, walinzi wa mauti, walinzi wa uharibifu. Walipomaliza kukufunga, walikuwekea na walinzi wakulinde sana, eti usitoke kwenye hivyo vifungo. Jioni ya leo hao walinzi tunawashambulia kwa moto ulao, tunawaangamiza kwa moto ulao, tunawapiga kwa moto ulao, tunawadondosha kwa moto ulao, tunawaangamiza kwa moto ulao, tunawasambaratisha kwa moto ulao, tunawaangamiza, tunawaua, tunawaangamiza, tunawaua. Toka kwa jina la Yesu. Sikilize tena. Wakati Yesu anamwombea yule mama, lile pepo lilikuwa limekaa kwenye mgongo, akaliamuru toka. Amen. Naomba mshikane duara, shika duara, mgeukie wa pili wa tatu, shika duara. Kila pepo lililoko ndani ya huyo uliyemshika lazima litoke. Hivyo. Unganisha. Kata hapa kwa baba mchungaji, unganisha hapa.
Sogea pale kwa baba. Popote mapepo yamekaa, lazima yatoke. Amen. Sema naachilia moto wa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu. Popote pepo la mauti limekaa na uharibifu wake ndani ya mtu huyu niliyemshikilia sasa, kwa jina la Yesu, ewe pepo, toka, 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 toka! Endelea, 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 endelea. Toka kwenye figo, toka kwenye mgongo, kwenye mifupa, kwenye tumbo, kwenye damu, kwenye miguu. Maficho yako yanaharibika. Ewe pepo, toka! Endelea, endelea. Pepo mauti, pepo kansa, pepo kichaa na magonjwa yako na tabia yako, toka, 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 toka kwenye kichwa, kwenye moyo, kwenye kifua, kwenye figo, kwenye ini. Pepo la mauti, toka! Mwachie, mwachie, toka! Mwachie, mwachie, toka! Bado, bado, bado. Kemea, kemea, kemea.
Endelea, endelea kusema hilo pepo. Semesha hilo pepo kwa jina la Yesu Kristo. Hilo pepo kwenye kiuno, toa kwa jina la Yesu Kristo. Liamuru kutoka. Ni leo ndio linatoka tena muda huu kwa jina la Yesu Kristo. Tunasema na hilo pepo la kifua, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Pepo la uzinzi tunalitoa, toka, toka, toka kwa kijana huyu, kwa binti huyu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Lishambulie, litoe, lishambulie, litoe, litoe hilo pepo kwenye mguu wako, litoe kwenye viuno, litoe kwenye kifua, litoe kwenye kichwa, litoe hilo pepo, kamata, litoe, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Tunalikemea litoke, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka, toka kwenye kensa, toka pepo kensa, tunakuchomoa ndani ya miili yetu, toka pepo ukimwi, toka ndani yake, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Huo ugonjwa wa moyo tunaliondoa hilo pepo, toka ndani yake, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Uvimbe kwenye titi, hilo pepo linaondolewa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Tunawasha moto kwenye hicho kizazi, toa hilo pepo linawaka, tunachoma moto kwa jina la Yesu, toa hilo pepo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo uliyekaa kwenye kifua, wewe pepo uliyekaa kwenye macho haoni, toka, toka sasa hivi, toka kwenye hicho kichwa kinachouma mfululizo, toka, tunakukemea, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Niambie toka, niambie toka, niambie toka kwa jina la Yesu Kristo. Tunalitoa, tunalitoa hilo pepo kwa jina la Yesu Kristo ali hai.
Sikilize kidogo tena. Sema kwa damu ya Yesu, natamka uzima, natamka afya, natamka kustawi kwenye maisha yangu na kila kitu nilicho nacho kwa jina la Yesu. Haya, tamka uzima, tamka uzima. Mauti inapoondoka uzima unaingia. Tamka uzima kwenye biashara, kwenye moyo, kwenye macho, masikio, kazi yako, kwa mume wako, watoto wako, kwenye familia, kwenye ule ukoo. Tamka uzima, tamka uzima, tamka uzima kwenye mauzo, kwenye tenda, kwenye kazi. Tamka uzima, tamka uzima, tamka uzima, tamka afya, tamka kufunguliwa, tamka kuwekwa huru.
Kwa damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Sikilize kidogo. Naomba wakaka wote na wababa warudi nyuma, nibaki na wamama hapa, alafu wakaka na wababa watanisaidia kukemea mapepo. Nasikia kuombea wamama na wasichana. Mtoke huko katikati. Njoo. Tusaidieni hapa. Hakikisha unajua ya kwamba nguvu za Mungu zipo. Wamama wahudumu naomba wasiungane hapa, watanisaidia, wakae kando. Wamama wa momzi pia waniongezee nguvu, wakae kando, watoke humu katikati. Waombaji wa mama waombaji wa kanisa wasijiunge hapa, watanisaidia kukemea. Leo lazima ufunguke. Kama walikufunga funga lazima wakuachie. Wakina mama tuna mambo mengi. Wasichana tuna mambo mengi. Nikiongea hivyo nimeongea kwa sehemu. Tuna mambo mengi. Unakula udongo wewe wewe, unakula mkaa wewe wewe, unakula unga wewe wewe, unakula mchele wewe wewe, unatoa mimba wewe wewe, uzinzi wewe wewe, umbea wewe wewe. Yaani tuna mambo mengi. Shetani ametuzonga zonga sana, na sisi tutamzonga zonga. Wamama wa mom staff daddy, nione na waombaji wangapi wa mama hapa? Amen, amen, amen. Sawa, sawa. Na wababa watanisaidia. Sasa utafumba macho. Utaweka mkono kwenye tumbo, mkono mmoja kwenye kifua. Biblia inasema sisi tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na Mungu alipomaliza kutuumba, alipulizia ndani yetu pumzi ya uhai. Wewe ukawa nafsi iliyo hai. Sasa ule uzima na uhai huwa unaharibiwa kwa mambo tunayoyafanya. Uende kwa waganga, umeogeshwa, umekula, umekunywa. Yaani humu kuna vitu vingi. Baada ya haya maombi nitakayokuongoza, nitakuruhusu upumue. Hewa yako nitaichanganya na moto wa Bwana. Kilichoko huko ndani lazima kitoke. Ulilishwa na waganga, ulilishwa kwenye ndoto, wanazini na wewe kwenye ndoto, lazima wakuachie leo leo. Haleluya. Fumba macho, sema Bwana Yesu, asante. Siku yangu imefika ya kuwekwa huru sasa. Wamenitesa yatosha, wamenionea yatosha. Ingia ndani yangu na uweza wako na nguvu yako, ivunje vifungo, laana, majoka, mapepo, wachawi, waganga, washirikina, mandoto mabaya ndani yangu sasa hivi. Pumzi ya uhai iliyoko ndani yangu na igeuza iwe moto, iwe moto unaoteketeza mapepo, majoka, laana, majini, vifungo sasa hivi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Aya, pumua, toa hewa, toa hewa, pumua, fungua mdomo, pumua hewa itoke kwenye tumbo. Haya, mauti, fumba macho. Mauti, nakuita, toka, kimbia haraka. Haya, haya, wewe chomoka, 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 chomoka ndani ya wamama hawa. Alikula udongo, hiyo laana tunaiondoa. Alichanjwa chale, hiyo laana tunaiondoa. Alitoa mimba, hiyo laana tunaiondoa. Wahudumu tafadhali, toa huyu katikati hapa. Toa, peleka kule nyuma kwa wababa. Endelea. Vyakula vya kipepo alilishwa kwenye ndoto, beba, sogeza nyuma kule. Toka! Majini yanayozina we kwenye ndoto. Chomoka, chomoka, chomoka. Achia kichwa, achia. Alipotelewa na nguo, amefungwa, amelogwa, Amewekwa kwenye makaburi. Haya, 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 moto, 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 moto! Ndio, chomoka. Mmemfunga asiolewe, ataolewa, ataolewa. Wewe chomoka huku ndani, achia, toka, achia, toka na vyakula vyako, toka na uganga wako, toka na uchawi wako, toka! Moto, moto, moto! Endelea, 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 endelea. Ndivyo unavyoachiliwa. Sogea, sogea kule kwa yule pale. Funguka uwe mzima. Mapepo mliojificha kwenye hilo tumbo, alitoa mimba, na achilia moto, na achilia moto. Wahudumu tafadhali, toa huyu hapa mbele. Toka, toka laana ya mauti ya utoaji wa mimba. Naomba wakaka hapa mbele, naomba, naomba, toka. Achia binti zetu. Wewe, hiyo sanda waliokufunga, hilizi iliyofungwa, minyororo iliyofungwa, mikatale iliyofungwa, fire, fire, chomoka, chomoka. Naachilia moto, nateketeza mpaka kwenye miguu, nateketeza hiyo madhabahu, nateketeza hiyo madhabahu. Hayo majoka, hayo majoka yanakuachia, yanakuachia. Ndoto za majini, ndoa za majini tunavunja. Msaidieni, njoo hapa mbele, njoo kaka, njoo. Pelekeni chumba cha maombi ahudumiwe zaidi. Toka, achia kifua, chia chembe chembe ya damu, chia. Umekaa kwenye nyonga, umekaa kwenye nyonga, pepo la uzinzi, toka. Hiyo ndoa ya majini mahaba, wanaume wa kipepo wanaozini na wewe kwenye ndoto, toka. Mkataba wao unavunjika, mkataba unavunjika, agano linavunjika, kazi yao inavunjika, nguvu yao inavunjika. Achie huyo mama, mwachie, mwekee mikono huyo. Ndio, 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 toka. Ataolewa, ataolewa katika damu ya Yesu. Kandaraboshaka shekeriandarabasapa kandiriboshekete. Moto ni moto, ni moto. Roho Mtakatifu, fanya msako, fanya msako, fanya msako. Fire, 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 fire. Mtoeni, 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 mtoeni kule, mtoeni, mtoeni. Pigwa, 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 pigwa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Achia maisha yake. Piga walioshikilia kifua, walioshikilia kichwa, walioshikilia ndoa, walioshikilia harusi yake, toka. Mtoeni, mtoeni tafadhali. Chumba cha maombi, mtoeni kule kwenye chumba cha maombi. Waombaji wasitoke, wale watu watapigana kule na hayo mapepo. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Kandoroboshaka shekeriandarabako pondiri kasapata pandiri kashanda apandara bakoro. Ndio, ndio, chomoka haraka. Alinyolewa nywele, amelala. Haya, napeleka moto kwenye huo uganga, kwenye huo uchawi, kwenye huo ushirikina, achiliwa. Alichanjwa, amelala, wakachukua hiyo damu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Peleka, peleka chumba cha maombi. Chumba cha maombi kilindwe, wasiondoke watu kule. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo sanda inakuachia, hiyo kamba inakuachia, hiyo mauti inakuachia, hiyo laana inakuachia, hiyo nguvu inakuachia, huo uganga unakuachia. Achia, achia. Sikilizeni wa mama hapa mbele, sema kwa damu ya Yesu, wewe mauti, enyi wachawi, Enyi waganga, enyi majoka, enyi mizimu, niachie, achia. Endelea, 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 sema achia. Piga kelele tena, piga kelele tena, sema niachieni. Piga kelele tena, sema mauti niachie. Achia mkono, achia, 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 achia. Ndiyo Bwana, natangaza kuwekwa huru kwa wamama hao. Tangaza kuwekwa huru katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, sante Mungu mwenye nguvu, sante umewafungua, sante umewaweka huru, hawatateswa tena, hawatalia lia tena. Maumivu yameyeyuka, laana imeyeyuka, mapepo yameondoka. Amen. Turudi tukakae. Sasa nitaombea sadaka. Walioko kule nyuma simama. Baba, katika jina la Yesu, naleta mbele ya madhabahu yako sadaka zao, sadaka za kufunguliwa, sadaka za ushindi, sadaka za amani, sadaka za afya, sadaka ambayo itapiga kelele kwenye madhabahu ya Bwana. Ataolewa, atajenga, atauza, atakuwa na maisha mazuri. Sadaka itakayoachilia furaha kwa mama huyu, sadaka itakayokausha huo msiba na uharibifu na magonjwa na laana, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Utukufu na heshima, adhama na uweza zina Bwana, katika jina la Yesu. Karibu baba mchungaji. Baada ya baba mchungaji tutatoa sadaka. Baada ya kutoa sadaka ndio tumeagana namna hiyo.
Tumshukuru Mungu. Nimshukuru Mungu hapo. Asante. Basi naomba usimame tumshukuru Mungu. Simama tumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametuhudumia. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu uliye hai, tunarudisha heshima, sifa na utukufu machoni na mbele zako, maana wewe ni mwaminifu, unatupenda, unatujali. Adui alionea watu wako na kuwatesa, leo imesikwa ni siku ya kufunguliwa, na wataendelea kufunguliwa zaidi na zaidi katika semina hii, nawe Mungu unaendelea kujitukuza. Tunasema asante kwa neno la uzima, asante kwa ajili ya mtumishi wako, taendelea kumtumia maana ni chombo chako ulichokiteua kwa ajili ya huduma yako Bwana. Baba, tunasema asante, jina lako liinuliwe, upokee heshima, sifa na utukufu, maana wewe pekee unastahili. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Piga makofi mengi mengi kwa Bwana Yesu.